Home. But that will only be actualized on the ballot. We are constitutional democracy. We don't want Kasongo to go home through unconstitutional means. No. We want to humiliate him at the ballot. And that will be done when you guys register as voters. On top of that, I want to invite you to join us in government. You cannot just be bystanders. How do you create a new government that you are not part of? That would be foolish. You must be part of the new government. So I want to persuade the Gen Zs and the millennials. Hizi viti yote ya MCAs 1450. Si muchukue. Mnangojea nini? Nyinyi ndio majority. What are you waiting for? These 290 constituencies, take half of them. Senate 47, take half of them. Why and why not? Nyinyi mumekula vitabu sawa sawa. See, you guys have gone to school properly. You guys are sharp. You guys are connected. You guys are current. You guys have exposure. And you guys are patriotic to your country. Why don't you agree to help our country by vying for these positions and come and make good laws and restore the dignity of your nation? What are you waiting for? My good people, what are you waiting for? We want to hand over this country to you. We just want to help you get rid of Kasongo because that is your greatest enemy. Kasongo is allergic to young people. He has allergy. So the only way our young people can survive and prevail and take their rightful place in this country is when Kasongo is one term. So before we can restore our young people and put them into places of leadership, it is a prerequisite that Kasongo must exit. So nyinyi tafadhali, I agree with the formula that will have exemption for you to pay nomination fees. But when you prove that you are a serious candidate by enrolling members into the party, then we know you are serious, isn't it? Otherwise, we would have too many jokers. So that formula, Wanjiku Thiga and SG work on it. I am 100% persuaded. I am aligned. The other day I went to my hometown in Karatina, and there were like 15,000 people. Some Gen Z guys there, they want to be MCA. My, the place was wild. The women were saying, tunataka Gen Z akuwe MCA wetu. The men were saying the same. Wazee, Gen Z wenyewe wanasema. So nyinyi vijana, Kenyans have confidence in you after what you did. Please take up your right of place. In matters nomination, I have persuaded our National Executive Council that those of you who work hard, hard in your counties, in all the counties will have nominated MCAs. You guys will take half the number. Kama hapa Nairobi nikipiga hesabu, DCP will have over 20 nominated MCAs. 10 ni zenu. Like Jemo, ile kazi umefanya tayari moja ni yako. Yeah. Si ndio? So you guys, hizo viti tutapeana kulingana na proven track record. Your activities, what are you doing for the party? Are you a good online warrior for the party? Kwa hii mitandao, I have put a team now to start analyzing who is fighting for this cause for the party. Bas, kwa mtandao, wale wanapigania chama na sisi kwa mtandao, it will also be one of the methods we shall use to identify the people we nominate to go to the county assemblies.
I want to be surrounded by an army of young, aggressive, intelligent young people so that I can be a good leader. There is no way you go anywhere as a leader unless umejisurround na vijana ambaye wamesoma na ambaye hawaogopi mtu yeyote. Rigathi Gachagua has availed himself to be surrounded by young leaders so that I can succeed. I'll go nowhere without you. I want you to come. We work together. I want you to take over these county assemblies, both the elected MCAs and the nominated ones, so that you set the national agenda for good governance, transparency, and accountability. I want to see young leaders in the National Assembly, in the Senate. And when I form government, even in the national executive, we'll have a blend of the young, knowledgeable, energetic, backed up by the experienced and with proven track record. Tukiweka CS ambaye ako na experience, tunamwekea kijana ya 24 years Gen Z kama PS wanafanya kazi naye. A Rigathi Gachagua led government will bring to the fore the leadership of our young people. Na mimi sitaki kuchoka sana. Mimi nimeamua, Mungu akinisaidia, mkikubali nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, nitafute vijana nijaze kwa serikali, watu wange kazi, I take the credit, si ndio? Mimi nikae pale Wamunyoro na Pastor Dorcas, nimeweka vijana, nimejaza kila pahali, wanakuja kunibrief on Monday na kuchukua mawaidha. Ambia vijana hapa muangalie namna hii namna hii, wiki hii mtakuja kuniambia weekend, si ndio? Si hata mimi lazima nijipende, kwani hii kazi nitafanya mpaka siku gani? But since I cannot run away from responsibility of working hard, I must surround myself with youthful, energetic young people to help me govern. And you guys, you'll be all over. You will be in every office in my government. You will be in every institution. You will be in every parastatal. You will be everywhere. Watu waanze kuzoea nyinyi mapema. You guys are the present and the future of our country. And unless we hand over this country to you, this country is doomed. Hawa wazee wametuangusha, wacha tujaribu hawa vijana. Na mimi, I am ready and willing to partner with you. Nyinyi mko tayari? So in our party, please start your activities and assert yourself. Na hakuna mtu atakuja kukuchukua nyumbani uongoze. Wewe mwenyewe ndio utaona huko nje uanze kuongoza watu. And this is the way to start. So recruit members. Be active in party activities. And you have seen when I come in the countryside, mkutano wangu lazima nipatie maGen Z waongee. And that will continue. Because all those things we discuss is about you. So how do we discuss things to do with you and we don't allow you to participate in that discussion? So please, mimi nimefungua roho yangu, nimefungua milango yangu, naomba tufanye kazi na nyinyi. Naomba tusaidiane. Muko tayari? Muko tayari? And I want to say, Kasongo ametudanganya, alisema ataweka ICT hubs kila ward, mumeziona? And this guy is actually mannerless. Let me ask you. He told us ataweka sisi pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nazo akato? Ni muongo si muongo? Now he is telling Kenyans that apatiwe nafasi at to make Kenya at the first world. Now, this man in a record 3 years He has destroyed the education system. In the record 3 years, he has destroyed the health system. In the record 3 years, ameharibu biashara. Kila kitu ameharibu, nothing is working. And he thinks Kenyans are foolish, that he can trust them, and they can trust him, and he has the capacity to make Kenya to be first world. Kama ile tumekupatia mwaka 3 umeharibu. Umeiba kila kitu. The only things you have succeeded, William Ruto, is abducting young people, killing young children, stealing everything. Sasa amefungua factory ya furniture Eldoret. So amesema msitu ifunguliwe ndio watu wakate miti wapeleke kwa factory yake. Everything is about him. Yeah? Yeah? Si ndio? Yeye anataka to destroy the Mau forest because he has opened a factory ya furniture. So he is saying no imported furniture. Furniture yote itatoka kwa factory yake na miti itatoka kwa misitu yetu. So he wants to destroy all our forest, the whole ecosystem, and destroy it. Mambo amefungua factory ya chuma. Ndio sasa anaweka mambo ya affordable housing. Amefungua factory ya tiles. This man is in every field ya biashara. Amechukua biashara yote Kenya. Mpaka matatu amechukua na watoto wake. Sasa Eh? Eh? Sasa katika huko Mara ameweka hoteli. Amboseli, he is demanding from Governor Lenku 400 acres aweke hoteli. Huko Samburu National Park ameweka. This man has taken over all businesses and driven kila mfanyabiashara out of business. You know? Sasa tunashindwa, nyinyi vijana, mkileta mchezo mkose kuchukua kura, kwa sababu nyinyi ndio tegemeo letu. You are the only guys Ruto cannot bribe. You guys. You are the only people he cannot intimidate. You are the hope of this country. Without you guys, there will be no country. Please, my sons and daughters, I plead with you. Save this country. Save this country. Register as voters. Again, contest all these seats so that we can also have a good voter turnout when your supporters are coming to vote for you. Then tufukuze Kasongo, nyinyi mchukue nafasi tuendeshe Kenya yetu. Mwai Kibaki gave us free education, ameharibu. Kila kitu imeharibika. He is saying that since Mzee Raila has rested, that he has no opponent. Let me tell him, wewe William Ruto, Rigathi Gachagua is not your opponent. Kalonzo Musyoka is not your opponent. George Natembeya is not your opponent. Martha Karua is not your opponent. Eugene Wamalwa is not your opponent. Your greatest opponent, in case you didn't know, are the Gen Zs and the millennials. Yeah? Si ndio? And nirudie. William Kipchirchir Arap Ruto, kama huna habari, mimi nasikia unajigamba ati vile mzee wetu Agwambo amepumzika, ati wewe huna mpinzani. Kama huna habari, ukiwa pale Qatar kwa ile hoteli unakaa, ile 7 star, tunasikia unakula vitu huko. Kama huna habari, William Ruto, your greatest opponent, if you don't know, are the Gen Zs and the millennials of the Republic of Kenya.
Number 2, kama una habari, number 2 opponent wako William Ruto ambaye atajiunga na hao Gen Zs na millennials are the payslip holders of the Republic of Kenya. Kama una habari, wale mama mboga na watu ya bodaboda ulidanganya ati tutawatoa chini wapandishe juu, utaweka pesa kwa mfuko, ukarudi kwa mfuko ukatoa kila kitu. Those are your opponents. Kama una habari, wale wamama na wazee ulibomoa manyumba zao hapa Nairobi karibu na mto, hao ndio wapinzani wako. Kama una habari, wale police officers umeharibu insurance scheme yao, watoto wao wanahangaika. Those are your opponents. In a nutshell, William Ruto, your opponents ni kila Mkenya. Yule candidate tutatoa moja ni kwa niaba ya hiyo wapinzani wako. But that is not your opponent. He will just be a representative of the people against you. And let me confirm, for the avoidance of doubt, we shall have one single presidential candidate. Nimeona Kasongo amesponsor ma headline kwa ile magazeti yake jana. Oh, Riggy G asimami, ati sijui atawachia wengine ati apewe share ya serikali. Nani nakwambia? Riggy G is a front runner in this race, my friend. Riggy G, what I need to do is to persuade my colleagues that I have the numbers, I have the mobilization capacity, I can marshal enough resources, I have enough inspiration, I have enough messaging capacity to defeat William Ruto. I'll persuade my colleagues to make them me the flag bearer. In case I don't persuade them, and they persuade me that another Kenyan can do it, I'll sacrifice. I will. I will. But hiyo gazeti mliona, hiyo ni gazeti ya Kasongo. And it is run by the National Intelligence Service. I would like Kenyans to ignore that nonsense that was there yesterday. Sisi hatujaketi kukubaliana ni nani. Na hatukai haraka. Tutakaa baada ya Christmas 2026. For the time being, our single presidential candidate for now is Ruto must go. And our plan for now is one term. So nobody, we have never sat down and we are not in a hurry. What we have agreed, kila kiongozi ajitolee aende asukume pahali ako na ushawishi. We have agreed that every leader to go and mobilize your supporters ya kupeleka Kasongo nyumbani. When we have completed mobilizing the whole country that Ruto must go, then we shall sit down and ask ourselves, hii watu yote tumemobilize kufukuza Ruto, nani ataongoza hawa? Nani atakuwa mdogo wake? Nani watasaidiana? Lakini hakuna haraka. So let Ruto and the newspapers not set an agenda for us about the choice of a single presidential candidate. We know what you want. Mnataka tutangaze mtu saa hii, muanze kumhangaisha, muanze kumsumbua, muanze kupiganisha sisi. And I have seen a few characters even in the United Opposition wameanza kuangukia hiyo propaganda ya Kasongo. They are believing that propaganda, ati kuna watu wameketi, ati wameongea, ati ni huyu, ati huyu hatasimama. There is nothing like that. That is all propaganda by Kasongo. We are not in a hurry to name a candidate. And I want to assure the people of Kenya, the job before us today is to register voters and to mobilize Kenyans against William Ruto. When we have completed that exercise in December 2026, we'll sit down and ask all these Kenyans who want William Ruto to go, since he must be replaced by somebody, who will be that person? Si ndio? Na niambie Kasongo na watu wake, Kenyans Today are not very much interested as who will be president. Kenyans are interested today that William Ruto should go home. That is what has been agreed on, isn't it? Ile kitu imekubalika na Wakenya wamekubaliana, lazima William Ruto aende nyumba. As to who will replace him is not even a priority for the country for now. It is not a priority. That one we shall agree much later, much later, huko December after Christmas, hapo 28, 29th, ndio tukienda mwaka mpya ya 2027, before midnight, tuambie Wakenya, tukiamkia kesho, flag bearer wetu ni fulani. Tumekubaliana? Si ndio? So mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. Nimesikia Kasongo akisema we are average thinkers, it's okay. Wewe endelea kutusi sisi. Continue abusing us. That is why you are saying we are average thinkers, because you think we are so stupid that you can con us again, that you can make Kenya a first world country. You think we are that foolish. And that is why you are saying that we are average thinkers. Ati unasema ati tuache ujinga, ati tutoe pesa vile tumetoa ya housing. Ulitulazimisha? Hakuna mtu alitoa pesa ya housing, you forced us. And I want to announce again, mukinipea hii kiti ya rais, kazi ya kwanza tukitoka Kasarani, tukifika State House, the first executive order is to scrap the housing levy. And all these houses that have been built will be handed over to the county governments to manage them, raise enough money, and pay back all the workers of Kenya. Then from there, manage them. So, sisi tuko sawa. Young people, please do what you must do. Mimi nataka nikija, nataka nikitembea, nikute nyinyi kila pahali mume take charge. Take charge of our meetings. Take charge of our meetings. Take charge of the narrative. Hizi viti tafadhali ya ma MCA, ya wabunge mchukue. Kwani nyinyi mkiwa ma MCA mtajikuna? Kwani mtatapika? And what is the problem? Now you are the majority. So mimi niko nimefurahi, we have several by-elections. Please help us. Pale Mbeere watu wamenipigia. Unajua niliambia watu ya Mbeere tumefungua mahoteli huko ya Kasongo, ya Soprano, ya Karinda, ya Roko, wakule wakule waendelee kukula lakini wasiuze kura. Sasa wamenipigia sema, "Riggy G, tumekula pesa hii mtu tumechoka, kuja ufunge hoteli. Tuende tuchague kanisa." Watu ya Mbeere wananipigia. Mimi naambia watu ya Mbeere hakuna nyinyi endeleeni hiyo hoteli. Kuleni wiki hii. Mimi nitakuja kufunga mahoteli Mbeere. I'll come and shut down all those hotels. Na ile kivumbi tutaonesha Kasongo hapo Mbeere North. I'll go personally to Mbeere myself. I shut down all the hotels. Ile ya Kasongo, ile ya Soprano, ile ya Roko, ile ya Karinda. And from there I'll give direction. Vile kura itapigwa na watu ya hapo. Hapo Kariobangi, I've told the MPs of Nairobi na wengine, they take charge as I take charge in Mbeere. Tuko na uchaguzi pale Narok, watu ya huko they have taken charge. Tuko na ingine Magarini, msijali, tuko sawa. Tunataka hii watu tuanze kuzoeana na kupeana heshima si ndio? Si ndio? So you guys, I have faith in you. I have faith in you. Yeah? And I'm telling you, nyinyi tukimaliza hii uchaguzi, mkiona vile nitajaza nyinyi maofisi, mtakuja kuniheshimu. Yeah? Hii maassembly hii mtakuwa mmejaa huko. Bora msinisahau mkifika huko. Unajua naye watu wakipata uongozi wanaanza kiburi. You know? There are these fellows niliwasaidia wakakuwa wabunge. Siku hizi wanakula kwa Kasongo, wanatusi mimi. Mimi nitapatana na nyinyi kwa ground. Nitapatana nao kwa ground. Na mimi sina ubaya na mtu yeyote. Mimi nimesema hatutaki tugege. Na sina ubaya.
Ni ile hasara tumeenda kwa kuwa na tugege. Watu ambaye Ruto akiwaambia kitu they don't think. I am not saying you must be so educated to be a good leader. I am saying you must have some brain that Ruto akikwambia ufanye kitu ufikirie before ya kufanya. That's what I am saying. And I am saying our members of parliament wengi wale nilisaidia wamekuwa tugege because they don't think. Ruto akiwaambia finance bill ni mzuri wanasema ndio. Akiwaambia ni mbaya wanasema ndio. Sasa wanaambiwa kwenu hakuna haja ya barabara, hakuna haja ya maji, chukueni maharagwe mkapatia watu, wanasema ndio saa. Ntugege si tugege? Mimi sina ubaya. Na uzuri tugege tumeanza kujitokeza kujitetea. Kwa sababu mimi hata sikuwa nimesema ni nani. Si ndio? So nyinyi you people, we must get good leaders. We must get quality leaders. Na mimi, I have come to the conclusion that good leaders will come from the young people. If you see the leaders who have refused to sell their soul to Kasongo, who walk around with me, they are all young leaders. Wale ambaye ni warika yangu wako kwa Kasongo wanakula pesa. But the young people, akina Karungo Thang'wa, akina Munyoro, akina Methu, akina Gacheri, akina Ngogoyo, they are young people. So along the way, I have developed a lot of trust for our young people. Huyu Malala, young guys, steadfast. You know? So mimi, I have decided to invest in young people. Let me mentor young leaders. I feel safer that way. Mimi najua nikiwa na vijana wamenisurround niko sawa. Si ndio? Yeah. Mimi nikiweka vijana hata nikienda Wamunyoro si mtakuja kuniangalia? Si mtaniletea chakula? Si mtakuja kuangalia how I'm doing? I am safer as a leader when I have young leaders around me. And that is what I want us to do. So mkienda nyumbani msalimiane, na mimi nawapenda sana na ninawaamini sana. The future of this country is in your hands. Please don't let this country down. Do the right thing for this country. Rise up to the occasion and deliver our nation. Please don't take this as a joke. You have less than 2 years to restore our country, and this country is in your hands. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Tungependa tukae chini.